Ndugu mgeni rasmi, shabaha au lengo la ujenzi wa sekondari hii ni baada ya wanafunzi wetu wanaofaulu kutoka shule ya msingi Masangura kutembea umbali mrefu kwenda katika sekondari ya Nyamoko iliyoko takriban kilomita 9 kutoka Masangura na kilomita takriban 8 kwenda sekondari ya Kemaronge kutoka katika eneo hili la Masangura. Hivyo wanafunzi wanaofaulu kwenda katika shule hizo wanakatiza masomo yao kutokana na adha hii ya umbali na njaa pindi wanaporudi majumbani. Baada ya wazazi kutambua umuhimu mkubwa wa elimu kwa watoto wao, kwani walichoshwa na kufeli kwa watoto wao na kukatiza masomo kutokana na kuitafuta elimu kwa umbali mrefu na mazingira yasiyo rafiki katika ufundishaji. Hicho ndicho kilichopelekea wazazi kuwajengea wanafunzi wao sekondari hii.
Kwa sababu sasa unafauluje pale? Unatoka mbali kiasi kile, unafika shule umechoka. Wakati mwingine unakaa utoro kwa sababu ya mto kujaa maji au kwa sababu ya umbali. Kwa hiyo niseme ndugu zangu, jambo hili ni zuri sana mlilolifanya. Sasa nikawa nauliza mbao zinahitajika kama ngapi? Ni kama 64 nafikiri kukamilisha darasa moja, ukijumlisha na zile bati 50, nikawa najumlisha na hela za hawa jamaa na mimi mwenyewe hapa mfukoni na shilingi 500,000. Sasa kweli hivi si tayari tumewezeka darasa moja pale au bibi nichile? Sasa mimi nitawachia shilingi 500,000 na hizo mbao 50. Nataka tuchape kazi. Tufanye nini? Sasa twende vizuri, tuchape kazi. Makundi haya yanarudisha watu nyuma. Migogoro hii inarudisha watu nyuma. Hamwezi kuleta maendeleo. Kwa hiyo mlichokifanya cha kuanzisha sekondari ni jambo la msingi sana, jipigieni makofi. Na niwaambieni Mungu atawalipa sana, kwa sababu munatazama namna gani watoto wetu wanapata changamoto na mnaona ni vyema msogeze. Wazo hili ni la Mungu. Mungu ndo aliyewapa wazo hili la kuanzisha sekondari hii. Lakini kipekee nipongeze serikali ya CCM. Si ndio imeleta hii habari ya elimu bure, sasa hivi watoto wanaandikishwa shule.
Tumekuja hapa kwa niaba ya kampuni ya Jimmy Company Limited kwa ajili ya kutoa sapoti ya ujenzi wa sekondari hii ya hapa Masangura. Na tumefurahi kuelezwa na wananchi kwamba wametumia kiasi takriban milioni 19 hivi na sehemu kujenga vyumba vinne vya madarasa. Na mfumo unaotumika hapa ni mfumo wa makundirika. Tumefurahi sana na uchangiaji wa wananchi, mwitikio wao na namna ambavyo wanajitoa kimasomaso kwa ajili ya ujenzi wa sekondari yao. Kiukweli tumekuja na mabati 50 ambayo thamani yake ni zaidi ya milioni 2 kwa ajili ya kuunga mkono jitihada hizi za wananchi.
Nimewaambia kwa maana moja tumeshirikisha jirani na wenyeji pamoja kwamba tushirikiane kujenga hii shule ili iweze kutukomboa, maana iko katikati kama vile tulivyokuwa tunakimbia. Naomba tushirikiane kama hivyo mwenzetu aliyotoa mfano, na tutaendelea kufanya tena kuita harambee mara nyingine. Hatutasita, tunaombaeni majirani na marafiki ili waendelee kutuunga kama hivyo walivyotuunga siku ya leo.
Kwa jina naitwa Debora Paulo Samson Kibuti. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Masangura, kitongoji cha Senta. Sisi katika kijiji chetu cha Masangura tumekaa tukaona hili tatizo na tukalibuni, kwa sababu watoto wetu wanapofaulu kwenda kidato cha kwanza wanakosa huduma. Wanapochaguliwa kwenda kwenye shule za sekondari ziko mbali na kijiji chetu, wanashindwa kusoma, wahitimu, wanaishia njiani.
Mpaka tulipofikia hapo majengo tumetumia nguvu zetu za wananchi, hatujachangisha kiongozi yoyote yule.
Kwa sababu watoto wanapohitimu darasa la saba kwenda sekondari wanaenda, lakini hawamalizi, yani ni kama wanaenda tu kimzaha mzaha. Sasa tulikuwa tunaomba serikali na wadau wengine wa elimu walione hili ili waweze kutuunga mkono tuweze kusonga mbele kielimu.